Amefurahishwa sana na nyie.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Mbeya Mjini, Dr. Tulia Ackson amekabidhi matofali 9,000 ya saruji yenye thamani ya shilingi milioni 24,700,000 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la upasuaji wa wagonjwa wa moyo na mishipa ya ubongo, ujenzi unaofanyika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya. Dr. Tulia Ackson amesema lengo la kutoa matofali hayo ni kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali sanjari na wadau baada ya ubunifu wa viongozi wa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya.
Kwanza nitumie tena fursa hii kama nilivyosema wakati ule kuwapongeza sana kwa hatua mbalimbali ambazo mnazichukua kuhakikisha huduma za afya zinakuwa bora zaidi katika hospitali yetu hii ya rufaa ya kanda. Mnafanya bidii na ndio maana na sisi wengine na sisi tunaiona hiyo bidii na tunaweza kuwaunga mkono. Kwa nikupongeze sana mkurugenzi wetu wa hospitali hii, lakini pia na viongozi wenzako kwa maono makubwa mlionayo kuhakikisha huduma wananchi wanazipata, wa Mbeya, wa nyanda za juu kusini, lakini pia na Watanzania wengine watatamani kuja kutibiwa huku kama ambavyo wanasafiri kwenda maeneo mengine. Na hili litatusaidia kupunguza mwendo mrefu wa wananchi wetu wa nyanda za juu kusini kwenda mpaka mbali kupata huduma kama hivi mpaka Dar es Salaam, lakini pia kuweza kuwasaidia wananchi wanaotoka kwenye nchi zinazotuzunguka. Sasa nasema kuwasaidia kwa sababu hospitali ni huduma, lakini kimsingi watatuletea pia pesa za kigeni kwa sababu huduma hii hawatakuwa wanapata bure kama wale wananchi wetu ambao hawajiwezi. Wao ni watu ambao wanajiweza na watakuwa wanakuja kupata hapa huduma hiyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba juhudi mbalimbali mnazozifanya zinaunga mkono mpango mzima wa serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha Tanzania inakuwa ni kitovu cha mambo mengi ikiwemo huduma ya afya. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Sasa pamoja na nia hiyo ya serikali, hamjasubiri kwamba serikali ndio nia yake, kwa hiyo tunasubiri fedha, lakini nyinyi wenyewe mnajiongeza hapa na pale kutafuta wadau, na wadau wanajitokeza kwa sababu wanaiona kazi nzuri mnayoifanya. Kwa hiyo pamoja na huduma za afya nzuri mnazojitahidi kutoa, pamoja na changamoto zingine ninazozifahamu, lakini mko pia kwenye eneo lingine ambalo mnajitahidi kuwa wabunifu ili kuweza kutoa huduma iliyo kamili. Sasa niliahidi hapa matofali 9,000 na ilikuwa ile mmesema ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 8. Sasa nikawa nimesema Jumatatu yake ningekuja, lakini ratiba kidogo zikawa ngumu. Ila nafurahi kwamba ujenzi ulianza kwa sababu matofali yalianza kuja mapema kabla ya makabidhiano leo. Lakini kwa sababu niliahidi ningerejea, basi imebidi nirejee leo ili nikabidhi hayo matofali. Na pia niwashukuru wadau ambao mmesema hapa kwamba wameendelea kujitolea, na kwa hivyo kwa kuwashukuru wadau hawa naamini wadau wengine wataendelea kujitolea ili na wao waje hapa wapite waone kitu gani zaidi kinahitajika, na wao mchango wao hata mdogo hata wa shilingi 100 unapokelewa. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba wadau waendelee kujitokeza ili jengo letu hili liweze kukamilika na huduma zote ziweze kutolewa hapa. Na kwa kusema hayo, katika huu mchango ambao sisi tutakabidhi leo, hayo matofali 9,000 ndio, lakini yuko mdau mmoja ambaye alituchangia na ndio maana tumeweza sio tu kutengeneza matofali lakini kuyasafirisha kuleta hapa. Kwa hiyo nami nimtaje kwa sababu jamani, mchango wa mtu lazima utaje, na wale ambao wanakasirika michango ikitajwa kiasi chake, basi toa na wewe, na wewe tutakutaja. Ama na wewe ukija hapa tutakwambia taja ulichochangia, usiwe na wasiwasi. Mbunge wa Rungwe Mheshimiwa Anthony Mwantona, na ni mtu ambaye na nyinyi hapa mmemhudumia vizuri. Alikuwa na changamoto, mmemhudumia vizuri. Kwa hiyo yeye amechangia milioni 2 katika wale wadau ambao wamechangia. Kwa hiyo ametusaidia kuyasogeza hapa matofali haya, tunamshukuru sana. Na wadau wengine waendelee kujitokeza, na kama nilivyosema, wale ambao watakuwa na utayari, mimi nikiwepo basi nitakuja mwenyewe nipokee huo mchango wao, hata wa 1,000 napokea. Na hata hapa hapa kama mtu unayo wewe lete tu, napokea alafu unapiga na picha.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya Dr. Godlove Mbwanji amesema kukamilika kwa vitengo mbalimbali kutapunguza gharama kwa wananchi wa mikoa ya nyanda za juu na nchi jirani.
Tunayo furaha sana kukukaribisha sana kwa ajili ya zoezi hili sasa la kukabidhi mchango huu. Lakini tutumie fursa hii pia kusema tunajivunia sana Wewe kuwa pamoja na sisi, na ikizingatiwa wewe ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbeya kimsingi katika mikoa mbalimbali na hospitali mbalimbali ambazo zipo, ipo kimkakati katika pia mpango wa taifa wa kuongeza kitu kinaitwa tiba utalii. Maana yake wananchi wa nchi zinazotuzunguka kuja kupata matibabu. Kwa sababu wengi mnafahamu miaka mingi tumekuwa tukipeleka wananchi wetu India na Afrika Kusini na tunatumia fedha nyingi sana. Na hivi juzi nimetoka Dodoma kuendelea katika kupanga hiyo mikakati ya kuhakikisha kwamba nchi yetu ya Tanzania inafanya vizuri katika sekta ya afya, ili wananchi kwanza wa Tanzania wawe na uhakika wa kupata matibabu wasiende nje, lakini pia tuweze kuvutia wananchi kutoka nchi zinazotuzunguka badala ya wao kwenda India kama tulivyokuwa tunakwenda sisi pamoja na Afrika Kusini, waje Tanzania. Sasa imeonekana Mbeya au hospitali yetu ya kanda ndio hospitali ambayo iko eneo ambalo kimkakati lina wananchi wengi sana wanaohitaji matibabu hayo. Kwa mfano ukienda Ocean Road, ukienda Jakaya Kikwete, wananchi wengi wanaotibiwa kule ni kutoka Malawi, Zambia, Kongo ambao wapo karibu na sisi. Sasa tutakapokamilisha ujenzi wa jengo hili ambalo litakuwa linawezesha upasuaji wa moyo pamoja na ubongo na mishipa ya fahamu, maana yake hizi huduma sasa zitapatikana hapa na wananchi hawatasafiri tena kwenda Dar es Salaam umbali wa kilomita 800, zaidi ya 850, ambayo ni umbali mrefu sana. Watapata hapa, lakini pia tutavutia wananchi wa nchi zinazotuzunguka kuja kupata matibabu. Tayari tumeshaanza mazungumzo pia na wenzetu wa Ocean Road, na hivi karibuni wataanza kujenga ndani ya eneo la hospitali kwa ajili ya kuweka mashine za mionzi, ambapo sasa matibabu ya saratani yatapatikana kwa 100% hapa. Kwa sasa tunatoa matibabu kwa njia ya dawa na upasuaji, lakini sasa tutatoa mpaka na mionzi kwa kushirikiana na wenzetu wa Ocean Road. Kwa hiyo tunakukaribisha sana na tunafurahi sana kwamba wewe unakuwa ni sehemu muhimu ya maendeleo ya hospitali hii kutoka hatua moja kwenda nyingine. Na nisisahau kusema kwamba mradi huu tunautekeleza kwa njia ya utaratibu wa force account. Ukienda pale utatembelea baada ya kukabidhi mchango, utakuta sehemu kubwa ya watendakazi ni wanawake, na ili sisi tunajisikia vizuri kwa sababu maana yake pia serikali kupitia miradi kama hii inatoa pia ajira kwa wananchi wa eneo husika ili waweze kujipatia kipato na kutoa mchango wao katika maendeleo na ujenzi wa nchi yetu.
Naye Dr. Dino Mwaja amesema kwa sasa ujenzi upo hatua za awali.
Mheshimiwa, ni kwamba tuko kwenye hatua za awali ambapo sasa tumeshaanza ujenzi wa msingi na muda sio mrefu tutaanza kunyanyua ukuta. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa mchango wako wewe binafsi, lakini pia wadau wengine kama tulivyoomba wameendelea kuchangia na nadhani utapewa mrejesho muda si mrefu. Lakini pia tukushukuru kwa mchango ambao umefika sasa, kwani utaenda kuongeza kasi ya ujenzi na tunaamini kwamba tutamaliza ndani ya muda. Kwa hiyo tunakushukuru sana, karibu, na baada ya hapo utapata wasaa wa kwenda kujionea maendeleo ya mradi huo.
Mie pia fursa hii kuwashukuru sana sana watumishi wa hospitali hii ya rufaa ya kanda kwa mchango wenu. Nimejulishwa hapa na mkurugenzi kwamba mmechangia milioni 2 kwenye ujenzi huu. Asanteni sana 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 kwa mchango huo mkubwa. Maana na nimeambiwa kwamba mnaendelea kuchangia. Kwa hiyo ninawapongeza sana, lakini pia nawashukuru na nyie kwa kujitoa kwenu. Asanteni sana. Siku ya leo kina mama, ujenzi ni kweli hapa umeanza. Yale matofali yatakayokuwa yanatumika hapa sisi ndo tumetoa. Yaani sisi na nyie si ndo wapiga kura jamani. Na mimi si ndo mbunge wenu. Kwa hiyo mkisikia mchango ametoa mbunge, naona sana mimi hapa nimechangia. Kwa hiyo na nyinyi mmechangia pamoja na mbunge wenu. Amina. Kwa hiyo leo tulikuja sasa kwenye makabidhiano rasmi, tumesha wakabidhi. Kwa hiyo tulikuja kuona huku kwamba ujenzi umeshaanza, na sasa tumejifunza jambo la ziada kwamba pamoja na mambo mengine hospitali hii ya rufaa ya kanda inafanya uwezeshaji wa kina mama kiuchumi. Kwa hiyo nikupongeze sana mkurugenzi wetu na pia watumishi wote kwa kuona kwamba kina mama hawa wanaweza kushirikiana Na mafundi wanaume ili wote wafanye kazi kwa pamoja. Kwa kawaida tunaenda maeneo mengi, kina mama pengine wanakuwa kule kwenye kupika chakula kwa ajili ya mafundi, lakini sasa hapa wao wenyewe wanashiriki kwenye ufundi. Ninawapongeza sana kwa jambo hili kubwa ambalo mmelifanya la kuwainua kina mama hawa kiuchumi. Pamoja na hayo nawapongeza na mafundi huko wengine ambao mnashirikiana na hawa kina mama kwenye hili zoezi, na kwa kweli tunawatakia kila la heri na tunaamini haya yataendelea kama nilivyoahidi kule mbele. Tutaendelea kutafuta wadau ili jengo letu hili likamilike kwa wakati na huduma ziweze kuanza kutolewa hapa kuliko watu kwenda mpaka mbali huko na gharama zinakuwa kubwa. Na hii ni kwa sababu sisi tukifanya juhudi hizi, serikali inatuunga mkono kwa urahisi zaidi. Tukishakuwa na haya majengo, basi vifaa vinavyohitajika hapa, ninyi ni mashahidi. Juzi tu tumeletewa kifaa kikubwa kabisa hapo cha MRI, tumeletewa ni zaidi ya bilioni 3 nafikiri gharama yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukiweka hili jengo ni rahisi sasa kumuomba Mheshimiwa Rais atuletee vifaa na ataona juhudi zetu kwa kweli. Na hata hapa huwezi jua, anaweza akapata hii habari akatuchangia, tutafurahi. Lakini sasa ni kwamba juhudi tumeanza wenyewe. Kwa hiyo ninawapongeza sana na ninawashukuru sana kwa juhudi hizi. Tuendelee kushirikiana katika jamii, tuhakikishe huduma za afya zinakuwa bora zaidi. Na sisi katika juhudi hizi basi tunakuwa tunaiunga mkono serikali ya awamu ya sita katika juhudi zake za kuhakikisha wananchi wanapata huduma iliyo bora.